Tunazungumza michezo, mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Runde. Nipo na Uchebe Yanga. Hii ni exclusive interview. Uchebe, kwema?
Mimi niko njema kabisa kama unavyoniona, kama ndevu zangu ninavyosemaga, uchebe wenyewe umestahimili, na kama unavyoniona nimependeza kweli kweli.
Na siku mbili tatu.
Niko bie, si umeona? Kwanza natamba pale juu pana baridi fulani hivi, kama ka ACIC fulani hivi. Sio ile baridi ya kwenda mlima Kilimanjaro kule. Kuna ka AC fulani hivi nakasikia. Kwa sababu nyumba imesafishwa na mwenye nyumba nimerudi ikiwa safi.
Ila mnyama bado na mechi moja.
Hata awe na mechi 10 hawezi. Mimi mtawala si nimesharudi. Hawezi. Niamini mimi. Hata ningepewa mechi 10 tarudi hapa. Nilimrudisha afanye usafi. Baada ya kufanya usafi, mwenye nyumba nimerejea.
Unaona kama unawatoa maneno ya kijeuri vile kwa Simba Sports Club.
Kipato huleta jeuri. Nani wa kuleta jeuri zaidi yetu? Ila unakula hadi mifupa. Unakula hadi mifupa, unashangaa. Tafuna hadi mifupa. Ndio maana sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo, umenielewa? Namba 1 ipo Yanga, namba 2 unamkuta Referee Sports Club.
Rudia tena.
Namba 1 Yanga, namba 2 Referee Sports Club.
Una maana gani Uchebe?
Namba 2 umemkuta nani huyo unayemtaja wewe?
Simba Sports Club.
Referee Sports Club ndio yuko namba 2.
Kwa maana gani?
Kwa maana gani? Sinayo kuna timu ambayo imeanzishwa na marefari. Imechachamaa. Hey, tena marefari wana hasira kuliko mashabiki.
Nipe za ndani Uchebe.
Ngoja nikwambie, nakupa za moto moto kabla zijapoa. Game ya juzi uliangalia?
Simba na Namungo.
Simba na Namungo.
Nimeitazama
Sasa ile ni marefari na Namungo.
kwa maana
Kwa maana ipo hivi. Sheria 17 za mchezo ziko wazi. Sheria 17 za mchezo ziko wazi na Watanzania wanazifuatilia na wanazijua. Umenielewa? Kabla ya kupatikana kadi nyekundu, kuna tukio lilianzia huku. Masawe anaenda kushambulia kwa Marefari Sports Club. Umenielewa? Marefari wakafunika.
unakutazama wenyewe hilo jina halijui.
Wananifa hawalijui, watalijua. Ukweli wanaujua. Wakati wanashambuliwa Marefari Sports Club, refari ile tukio akalifunika. Yaani walifanyiwa, Masawe alifanyiwa madhambi, akalifunika. Wakaambia hiyo ni fair play, twende. Wanakuja huku wanashambuliwa wao Namungo, refari akaamuru lile pigo liwe na nini? La faulo. Lile pigo la faulo lilivyotokea likapigwa likazaa kona. Umenielewa? Likazaa nini? Kona. Ilivyopigwa kona inaingia kati na mpira umeokolewa. Sheria ya utovu wa nidhamu nambari 12. Umenielewa? Sheria nambari 12 ya mchezo wa utovu wa nidhamu ya kadi ya njano au nyekundu. Umenielewa? Sasa tunazungumzia kwenye kadi nyekundu moja kwa moja. Kadi nyekundu ile, muone refari alivyokuwa na hasira. Ile kadi nyekundu, niambie, kuna Jemedari Saidi. Kuna Jemedari Saidi anapewa pesa kumchambua Yanga.
Umefanyaje
Anapewa pesa kumchambua nani? Yanga kwa mabaya. Ile tukio la Namungo la kadi nyekundu amelichambua. Amekaa kimya. Utafikiri ni bibi harusi. Amekaa kimya kama nani? Bibi harusi. Jeff Area. Umenielewa? Ile tukio la kadi nyekundu amelichambua. Amelichambua. Amekaa kimya. Utafikiri bwana harusi. Sasa tunataka tukwambie hivi. Mimi najua sheria 17 za mpira. Kutoka kwa kadi nyekundu inasema aidha huo umetukana au umemwingilia mchezaji wa timu pinzani au kuonyesha ishara ya kuvunja nini? Haki au ubora wa mchezo. Umenielewa? Unastahili upewe nyekundu.
hapo hapo Uchebe? Kwa upande wa Simba Sports Club jana umeiona draw ya CAF Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports akipangwa na Al Masry. Mda huo Young Africans wao ushatoka katika klabu bingwa barani Afrika, ushatolewa. Wawakilishi ni mmoja tu Tanzania, ni Simba Sports Club. Unamuona Simba kitoboa mbele ya Al Masry?
Nataka nikwambie, sema hivi, wewe Yanga ulitoka klabu bingwa. Yanga imetolewa kwenye Makundi ya klabu bingwa ambako wanaume wapo Al Ahly, umenielewa? Kwamba ambaye ndio mwakilishi pekee mkubwa kila mtu anamuona na hajaishiriki haya mashindano ya wanawake au mashindano ya wadada wanaoshinda saluni, hajawahi. Ambapo mashindano haya mwaka huu surprise ilitoka mpaka mashirika masista yalikuwemo. Mashirika masista yalikuwemo.
Kina nani?
Sister Constantine, Sisters Fashion, si mashirika masista. Na
Una maana gani?
ndio maana nakwambia mashirika masista nao waliingiza timu. Una habari mashindano haya CAF yanataka kuifuta. Unajua sababu ya mojawapo ya kufuta haya mashindano?
Niambie.
Kwa sababu tayari michezo ya miguu imeshaingiliwa na watu ambao sio wenyewe. Hadi mashirika masista yanaingia kushiriki. Wamesema hapana.
Kwa mtazamo wako wa draw jana umeiona, umeshuhudia Simba Sports akipangwa na Al Masry, unamwona mnyama akitoboa kwenda hatua inayofuata.
Mimi nataka niwaambie ukweli kabisa. Hatoboi. Hatoboi. Yaani yule ndo amefika kwenye kituo chake cha mwisho cha robo finali, amefika mwisho.
Unaona kama unamkatia tamaa vile.
Sio namkatia tamaa. Naeleza kitu ambacho nakijua. Ngoja nikukumbushe. 2018 Machi 2 alikutana naye na Al Masry. Tena hatua za awali aliondoshwa kupitia Benjamin Mkapa. Walitoka 2-2. Wakaenda Misri wakatoka bila bila. Simba akafanyaje? Akaondoshwa kwa aggregate.
Lakini Simba msimu huu ana kikosi bora zaidi ukimwangalia Charles Ahoua, Kibu Dennis, Ladack Juma Chasambi, mtu Leonel Christian Ateba, Steven Mukwala.
Ngoja nikwambie, Simba pale mchezaji ambaye naweza namkubali na muona angeweza kusaidia ni Ladack Chasambi peke yake. Ladack Chasambi peke yake.
Ila wengine
Wengine wote hamna kitu. Umenielewa? Ladack Chasambi peke yake ndo mchezaji pekee aliyebaki Simba. Ngoja nikwambie, Simba hii na Simba akina Mavugo ipi ni bora?
nikuulize wewe.
Na kuuliza Simba hii na Simba ile akina Mavugo.
Nikuulize wewe.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Simba ukisikia amecheza kwenda amecheza robo finali na ameingia nusu finali. Amecheza robo finali kwenda nusu finali. Ujue lambilambi za mafisango zimelipwa. Zile lambilambi za mafisango imelipwa. Ndio labda Simba anaweza kwenda robo nusu finali.
Ikitokea Simba ameenda nusu finali unaahidi nini? Uchebe Yanga.
Mimi nataka nikwambie Simba hii ninayojua mimi, Simba broiler hii, kule haendi refari na bodaboda. Kule haya mashindano achezeshi refari aliyechezesha Namungo na JKT. Huwezi kumkuta, umkuti refari aliyechezesha Singida Fountain Gate. Umenielewa? Huwezi kumkuta refari ambaye anashindwa kunganua kanuni za sheria 17 akatoa hivi kadi. Kule umkuti. Kule umkuti. Sio kama tunaelewana. Kule umkuti.
Unaahidi nini sasa?
Nasema hivi, Simba akifuzu kwenda kucheza nusu finali, mimi nasema Chapesa Media. Chapesa Media. Chapesa Media. Naomba nieleweke vizuri sana. Mimi natoa milioni 2 kwenu. Natoa milioni 2 Tanzania shillings.
Sema shilingi.
Sisi tunaelewana? Simba apitia wapi wewe? Simba broiler hili. Mmenielewa?
Au unaonea wivu?
Siwaonee wivu, naomba nielewe. Machi 18. Machi 18 2018. Machi 2 2018 walikutana naye huyo Al Masry. Walitolewa kwa aggregate. Umenielewa? Kwa advantage ya goli la ugenini. Anakufa hapa Benjamin Mkapa. Unakumbuka? Na tena hiyo siku nikukumbusha kwa faida. Hadi umeme walikata, walijua watapata goli. Waseme wanapowasha umeme goli hilo hapo. Lakini hakuna kitu kama hicho.
Msemaji Ahmed Ally jana akitamba kule Qatar anakuambia yeye ni ndelemo na sherehe. Kitu ambacho anakikiwaza yeye ni hatua ya robo finali na kufika finali kombe la shirikisho barani Afrika. Nyie mda huo wazeni ligi na vikombe vingine, wao wanaenda kuchukua shirikisho barani Afrika na kikombe kinakuja hapa hapa za Mama Samia Suluhu Hassan.
Unajua kuna kitu kimoja. Yule siku zote analala anaota. Analala anaota.
Ahmed Ally.
Umenielewa? Kwamba na mimi labda nivae medali kama aliyovaa nani? Alikamwe. Hata nipate kuvaa ile medali. Ana usemaji mwaka wangapi? Mwaka wangapi pale? Mwaka wangapi pale Simba Broiler?
Watatu. Ana medali ya klabu bingwa, ana medali ya shirikisho, ana medali ya ligi kuu NBC, ana medali ya CRDB Federation. Anazo.
Kwa maana ipi unasema?
Nataka nikwambie katika wasemaji wenye gundu kwenye ligi au kwenye mashindano yoyote ni Ahmed Ally. Wasemaji wenye gundu kwenye mashindano iwe NBC, CRDB, klabu bingwa, shirikisho, ambao mwenye gundu ni Ahmed Ally.
Maliza na chochote Uchebe.
Ndio maana nimekwambia ndio msemaji pekee mwenye gundu. Muangalie Alikamwe ana medali ya shirikisho, Alikamwe ana medali au ana medali na vikombe vya NBC Premier League, ana medali za CRDB Federation. Muangalie Hashim Ibwe wa Azam ana medali ya kuwa mshindi wa pili, umenielewa? NBC Premier League, ana medali ya kombe la klabu bingwa CRDB Federation akiwa mshindi wa pili. Unajua hiyo? Yeye mwaka wa tatu anasemea nini? Mwaka wa tatu anasemea nini? Ndio maana jana nilikuwa naangalia pia mshike mshike, wakamwambia una kitu gani umejifunza kipya kupitia hayo huo mwaliko ulioenda huko Katari? Akasema hivi, kwa kweli nimejifunza vingi. Kama nikirudi nikiongea na management yangu tukafanya vizuri, inawezekana ni mojawapo na mimi mwaka huu nikawa kwenye ndoto za kuvaa medali.
Nikushukuru sana.
Umenielewa?
Nikushukuru sana.
Narudia tena nimalize kusema ndio msemaji pekee mwenye gundu kwenye ligi yetu au kwenye mashindano yetu, au msemaji kutoka Tanzania ana gundu kuliko gundu za wasemaji wote, basi ni Ahmed Ally.
Shukrani sana.
Asante sana.